Wala tu'tu sufahaa amwalakum, msiwape wale wasio na akili katika mali zenu. Wala tu'tu sufahaa, msiwape wale wasio na akili, wajinga, yani mayatima wanakusudiwa. Tuliona huko nyuma Allah amezungumzia mayatima kuhusiana na mali zao kusimamiwa na wale mawalii wao, na akatwambia waatu liyatama amwalahum, tuwape mayatima mali zao pale watakapofikia muda wa kupewa mali. Sasa amri ile iliyokuja kwamba wapeni mayatima mali zao, tusibadilishe alkhabitha bitayyibi, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, katumbiwa hivyo. Sasa huku mbele, pamoja na amri ya kwamba mayatima wakishatoka uyatima wapewe mali zao, kuna mayatima hawapaswi kupewa mali zao hata kama walishamaliza uyatima. Ndio hapa anasema wala tu'tu sufahaa, msiwape wale wasio na akili. Yani kuna yatima tayari keshabalehe, maanake si yatima tena, alipaswa apewe mali yake mwenyewe ajiendeshe mwenyewe, lakini madhali akili bado hajakuwa vizuri, basi Allah anasema msiwape mayatima hao mali zao. Na ukimpa itakuwa unamtelekeza, utaingia kule kwenye yaduul yatima, kwa sababu hana akili. Ukimpa mali atakwenda kuvuruga, basi atabakia kuwa hana kitu, atakuwa tegemezi vile vile. Na madhali ana mali, haikutakiwa lengo awe na mali yake ajiendeshe mwenyewe. Kwa kuwa akili hana ya kuitunza ile mali. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, musiwape wale wajinga mayatima ambao walikuwa mayatima ambao hawana akili bado zile mali zenu, allati, mali ambazo jaala Allahu lakum, amekujaalieni Allah nyinyi, qiyaman, kuzisimamia. Tena Allah kaziita mali zenu, sio za kwao. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, musiwape wale wajinga mali zenu. Hizi zinakuwa si zenu, ni za kwake, lakini Allah kaziita za kwenu, kwa sababu wewe ndiyo umepewa dhamana ya kusimamia mambo yake. Kwa hiyo hii ni ya kwako, unaambiwa usimpe yule, bado anatakiwa kulelewa, kushikiwa mali yake na kuongozwa bado, kwa sababu bado akili hana. Wala tu'tu sufahaa, msiwape wale wajinga, amwalakum, mali zenu, allati, ambazo jaala Allahu lakum, amekujaalieni Allah nyinyi, qiyaman, kuzisimamia. Usimpe, hataki kwambia we mzee noma, nipe mali yangu, usimpe. Warzukuhum fiha, waruzukuni tu katika hizo mali zao. Manake huyu utamuuliza we wataka pesa ya nini? Ah, mimi nataka nikanunue mkate. Haya, utampa, nenda kanunue mkate ule. Ndio kuruzuku huko. Ah, imefikia wakati anataka kiatu, unampa pesa ya kiatu, kanunue kiatu. Lakini pesa yake ile hasa usimpe mali yake, kwa sababu atakwenda kuivuruga. Kimpa atakwenda huko siku mbili tatu, kakujia, ah, vipi baba, unamuuliza na kama manake nilikutana na rafiki zangu na hivi na hivi, sijui kuna kichaa wangu mmoja, sijui kaniazima, yani maneno hayaeleweki, halafu bado atakuwa mtegemezi tena kwako vile vile. Warzukuhum, hawa waruzukuni vile vile kama kawaida, kama ilivyokuwa mwanzo unamruzuku kwa kumnunulia kile ambacho anakihitaji, basi ndio kuruzuku kwenyewe. Anahitaji kitu gani cha msingi, unampa kanunue, au unakwenda kumnunulia wewe unamletea. Maana saa nyingine hata ile ukimpa, haya pengine anahitaji kiatu kanunue, basi anaweza kwenda ukampa asinunue akafanya mengine. Kwa ufupi, warzukuhu manake yale matumizi umsimamie wewe kwamba anachotaka kutumia ni sahihi, unamkubalia kumpa, au si sahihi, unamwambia sikupi, hata kama ni ya kwake. Hiyo yote ni kwa maslaha yake mwenyewe, si ya kwako. Warzukuhum fiha waksuhum, na wavalisheni katika hali hiyo. Manake anahitaji nguo, wewe ndio uenda kumnunulia. Lakini ukimpa tu pengine mali zake, pengine ana milioni 6 kwako, unakwenda kumpa tu zote, du, pengine ndaita wa vijana wenzake wanakwenda kulewa huko kabisa.
Kwa hiyo warzukuhum, waruzukuni, yani kwa kuwanunulia vyakula nyinyi wenyewe ndio mtawanunulia. Waksuhum, na wavalisheni, kwa maana mtawanunulia nyinyi vivazi vyao. Usimpe yeye, maana akili hana. Hata ukimpa kanunue nguo, atanunua nguo pengine za ajabu ajabu ambazo haziendani na Uislamu kabisa. Basi waksuhum, itabidi nyinyi pia muwavalishe nyinyi, maanake nguo zao, vivazi vyao nyinyi ndio mtasimamia kumnunulia, hata kama tayari ashabaleghe, lakini bado hajawa na akili nzuri. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, lakini waambieni maneno mazuri. Yani usimtolee maneno we huna akili bwana, mimi sikupi bwana. Tupo unamwambia maneno mazuri, nitakupa baba, lakini kwanza subiri, maana yake sasa hivi bado haijawa hivi, mpaka hali ikiwa hivi inshallah utapata mali yako. Unasema naye maneno mazuri, lakini usimpe mpaka siku utakapomuona akili yake imetangamaa vizuri. Wala tutu sufaa amwalakum, musiwape wale wajinga mali zenu, allati ambazo jaala Allahu lakum, amekujaalieni Allah nyinyi qiyaman, kuzisimamia. Warzukuhum, waruzukuni kwa mali hizo, yani kwa kuwanunulia vyakula vikihitajika, fiha, kwa mali hiyo. Waksuhum, wavalisheni kwa mali hiyo pakihitajika kivazi. Waqulu lahum, na huku waambieni wao kaulan maarufa, maneno mazuri ya kumpa tamaa kwamba utapata, lakini kwanza hebu kuwa na akili vizuri, unamfahamisha dunia ilivyo, maneno mazuri mpaka anaelewa, utampa mwenyewe. Naam. Anasema wala tu'tu ayyuha al-awliya, msiwape enyi wali wa mawali, al-amwala alladhina, msiwape mali lilladhina, kwa wale ambao la yuhsinuna tasarrufa, ambao hawana matumizi mazuri. Fahadhi al-amwali, hizi mali hizi, jaalaha Allahu, amezijalia Allah sababan, ni sababu takumu bihi, ya kusimamia nyinyi kwa mali hizo, masalihil ibadi, maslaha ya waja, wa umuri maashihim, na mambo ya maisha yao. Wa haulai, sasa na hawa, laisu ahlan lilqiyami, yani wao hawana sifa lilqiyami, ya kusimamia ala alamwali, mali zao. Hizo sifa hawana, kwa sababu hawana akili, ndio maana msiwape. Ala alamwali, hawana sifa za kusimamia mali zao, wa hifadhiha, na kuzihifadhi. Wa anfiqu alaihim, wapeni matumizi. Waksuhum minha, wapeni kivazi kutokana na mali hiyo. Waqulu lahum qawlan tayyiba, waambieni maneno mazuri. Waiduhum, na waaduhum, waahidini mau'idan hasana, ahadi njema. Bi an tu'tuhum, ya kwamba mtawapa malahum, mali yao, idha balaghu rushda, pale wakishakuwa na akili vizuri. Wa hasuna tasarrufi, na ikawa tayari ana uzuri wa kutumia, anaweza kutumia vizuri. Wala tu'tu ayuha alawliya, msiwape enyi mawalii, alamwala, msiwape mali. Nani? Lilladhina, wale ambao la yuhsinuna tasarrufa, ambao hawana matumizi mazuri. Fahadhi alamwali, hizi mali, jaalaha Allahu, amezifanya Allah sababan, ndi sababu takumu bihi, cha kusimamia nyinyi masala ya ibadi, maisha ya waja, wa umuri maashihim, na mambo ya maisha yao. Wa haulai, na hawa mayatima ambao akili bado hazija vizuri, laisa ahlan lilqiyami, hawana sifa ya kusimamia ala alamwali, mali zao, wa hifadhiha, na kuzihifadhi, hawana sifa, wataharibu. Kwa hiyo wamfiku alaihim, wapeni tu matumizi juu yao, waksuhum, na wapeni vivazi, mina kwa mali hiyo yani mnawapimia. Waqulu lahum, na waambieni qawlan tayyiba, maneno mazuri. Waidduhum, na waahidini mauidatan hasana, ahadi nzuri. Bi an tu'tuhum, ya kwamba mtawapa mali, baba utapewa mali yako. Bi an tu'tuhum malahum, ya kwamba mtawapa mali zao, lakini idha balaghu rushda, pale wakifikia kuwa na akili nzuri, wa hasuna tasarrufu, na akawa anaweza kutumia vizuri. Na hapo wakati mkitaka kuwapa mayatima, Allah anasema wabtalu liyatama, kwanza wajaribuni mayatima. Wabtalu liyatama, wajaribuni mayatima.
Unapotaka kuwapa mali, unamjaribu kwanza, unampa kidogo tu, pengine ana milioni 10 kwako, unampa angalau 500,000 kwanza. Haya baba, nenda kazungurushe. Tena unamsaidia saa akili kwamba ukienda kachukue tungule mfano, kuna biashara ya nyanya baba, siku hizi nyanya pengine bei zinakwenda vizuri, kachukue nyanya, hebu kauze pahala fulani. Unampa kidogo, unampa vipi, ana akili? Halafu akikujia pale mambo yamekwenda, unajua tayari huyu ana akili zake, basi utampa. Lakini akirudi anakwambia mambo hayafahamiki, unajua bado huyu anataka kusimamiwa bado mali yake. Wabtalu liyatama, wajaribuni kwanza mayatima kwa pale mnapowapa, si unampa tu, kwa sababu unaweza ukamuona ana akili wewe kwa akili, kwa fikra zako, lakini kumbe ikawa bado ni mwepesi wa kughilibiwa. Kwa kwanza unamjaribu kwa kumpa kidogo, kumuangalia. Ukimuona kaongoza vizuri, unajua kweli ana akili. Lakini ukiona kaleta maneno ya ajabu ajabu, utajua bado. Wabtalu liyatama, wajaribuni mayatima kwa kuwapa kidogo mali, hata idha balaghu nikaha, mpaka wakifikia baleghe. Annikaha hapa yanakifikia baleghe. Fapo sasa, fa in anastum, mukiona minhum, kwa mayatima hao rushda, yani wana uongofu kwamba huyu ana akili nzuri, hapo fadfa'u ilayhi, wapeni amwalo, mali zao, msiendelee kuzishikilia. Maana kuna mwingine apenda tu ashikilie mali za yatima, mwenyewe ana akili tayari nzuri, tokea hajabaleghe anamuona kwamba huyu kijana mashallah ana akili nzuri tu, kisha mjaribu tokea hajabaleghe, amuona ni kijana mzuri ana akili, lakini bado kesha baleghe, bado hataki mtu kumpa mali yake. Hiyo pia sio. Ndio anasema fa in anastum, mtakapoona baada ya kuwajaribu, minhu, miongoni mwao, rushda, umeona kuna uongofu kwake, kuna akili kwake, mtoto katulia vizuri, aweza kuchunga mali yake, fadfa'u ilaihim, wapeni amwalahum, mali zao, msikamate tu. Wala taakuluha, musizile mali zao, israfan, kwa fujo, wabidaran, na kwa kukimbilia, an yakbaru, asije kuwa mkubwa akaja akadai. Nazipiga haraka haraka ili akija kibaleghe iwe hamna kiambia sasa baba yako aliacha milioni 5 zishaisha. Kumbe umezipiga vurugu vurugu maksudi ili yeye akifikia muda wa kupewa awe hamna kitu. Msifanye hivyo. An yakbaru. Wa man kana ghaniyan, na aliyekuwa na uwezo, faliyastafif, atakiwa ajizuie kula mali ya yatima, hata kama wewe ule mali unaisimamia unayo wewe. Madhali wewe una uwezo, basi usichukue hata kidogo, hata kule chakula chake mwenyewe msimamie, mpe wewe. Tunaelewana? Wewe unamlea yatima, yatima ambaye ana mali kwako wewe, unaichunga ile mali. Wakati una uwezo, ile mali hautakiwi kuila hata kidogo. Faliyastafif. Lakini waman kana fakira, aliyekuwa fakiri, ana yatima anamlea, na yatima ana mali yake, na yeye hana kitu, faliyakul, yeye ruhusa ya kula ipo, lakini bilmaruf, ale kwa wema. Kula kwa wema ni vipi? Si kwamba ndo kila siku unakwenda chukua Msimbazi ndio mnakula. Huo sio kwa wema, zitaisha hizo. Kula kwa wema manake ile mali unaifanyia biashara, tunaelewana? Unaifungulia biashara, basi we inakuwa kama umejiajiri, kama we ni mwajiriwa kwenye ile mali. Bado sijafahamika, narudia. Kula kwa wema, yatima ndo namlea, ili ale lazima mimi nikipate ndo na yeye ale, na mimi sina kitu, sina kazi, tuko pamoja. Wakati nina kazi zangu, basi ile mali yake mimi nitakuwa nisiguse, tuko pamoja. Hata kama nitaikuza na natakiwa niifanyie biashara, mimi sitakiwi kuchukua, kwa sababu nimlelee yatima mali yake, wakati wewe uwezo unao, tuelewana. Lakini sina kazi mimi masikini, na yatima ndio yuko naye, sijakipata mie na yeye hali. Unayo ruhusa ya mali yake ambayo ipo kwako kuitumia, lakini kwa wema, bil maarufi. Utafanya biashara, kwa mfano, tuchukulie mfano umefungua duka kwa ile mali, tuko Lakini ukijua kwamba lile duka si la kwako, na watoto wako uambie hasa kwamba hili duka sio la kwangu, Ni la ndugu yenu fulani, wewe utakuwa ni muajiriwa wa lile duka. Nafahamika? Manake wewe utakuwa sasa uwe mwaminifu, lakini utajikatia kimshahara, mshahara huo ndo utakula pamoja na nani? Na mayatima. Kama mathalan ikiwa mtu dukani maximum mshahara wa dukani mtu apewa 400,000, basi wewe ina maana kwa sababu ndo utakuwa ndo unalisimamia, ndo upo wewe unauza na kulishughulikia, basi kila mwezi utachukua 400,000 ndio itakuwa mshahara wako, mtakula na yatima. Kwa hiyo hapa ina maana pesa ya yatima haitokufa wala haitopungua. Ndio kwa wema huko. Usije ukafikiria kwa wema ni ule kidogo kidogo, maanake uchukue 100, hata ukichukua 100 100 mpaka akifikia kubaleka zishaisha hizo. Kwa hiyo kuzila kwa wema manake utafute msingi wa kuifanyia biashara, kuikuza ile mali, wewe utakuwa kama ni muajiriwa. Maana utakuwa ni wakati huo ni bosi, lakini wakati huo ni muajiriwa. Inataka uaminifu wa hali ya juu. Inataka uaminifu wa hali ya juu. Sisi wengine hayo yashatufika. Mimi nilikuwa food staff huko nyuma. Bosi wetu sisi alikuwa mshahara hakulipi. Mnakubaliana kwamba mwezi bwana mshahara ni kiasi fulani, lakini ikifika siku yako ya mshahara huendi kwa bosi, bosi nataka mshahara, kwambia ikifika siku yako chukua mwenyewe. Na ndio maana haajiri mtu yoyote tu, yeye anatafuta wa kuajiri. Maana kama ni watu wizi wamuibia kweli kweli, wala hajui. Wewe ikifika siku wajua mwenyewe tarehe yangu pokea, wajilipa mwenyewe. Kwa hiyo kama umezidisha, umepunguza, kupunguza hakuna, kuna kuzidisha tu vipi? Utajizidishia mwenyewe, lakini yeye anajua Allah yupo. Yeye kakuajiri kwa kukuamini. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sasa unachukua mshahara wako kamili. Hata ikitokea una shida wewe ya pesa, basi yeye anakuambia mimi usinijie bosi, sijui nina shida, tuna shida. Jikopeshe mwenyewe, na ukisikiwa kulipa utalipa mwenyewe. Unaona balaa hiyo? Mtihani. Yaani untokezea nina shida 200,000 kwa mfano, si ndio? Wewe chukua 200,000, kuna daftari lako mwenyewe utajiandika mwenyewe tarehe fulani nimechukua na siku ya kulipa utalipa, wale huji kumpa bosi ile pesa nilikopa, utailipa mwenyewe, utafuta mwenyewe. Utaona ni ngumu eh? Ukijiaminisha tu basi, wala sio ngumu. Sasa mazingira kama hayo ndio itabidi uende na mali ya yatima. Maana yatima ni mdogo, hajui kitu, ndio unayo wewe, umefungua duka, mauzo wajua wewe wauza kiasi gani, si ndio eh? Wajua ukifanya ikifika mwezi pengine miezi sita unafanya hesabu, wajua kimeingia kiasi gani, na we mwenyewe ujikatie mshahara kwa mujibu wa biashara yenyewe, ambao utakuwa si wa kumdhulumu yatima wala nawe hutojidhulumu. Biashara iendelee na wewe uendelee kupata chakula chako pale pamoja na yatima. Hii ndiyo kula kwa wema. Faliakul bil ma'ruf, aliyekuwa maskini. Lakini una channel zako, si una channel zako za kupata chakula. Huyu yatima anakula shilingi ngapi hasa kwa ufupi, mpaka usiweze kumuingiza kwenye faradhi kama mwanao tu, wakati uwezo unao. Uwezo unao, fanya kama kile kisa mshakisoma bila shaka hapa, kile kisa cha wale ashabu al-kafi wale watatu wale kwenye Riadha Salihin, mshakisoma bila shaka. Wale watu waliokwenda safari wakafikiwa usiku, wakaingia pangoni kujistiri, mwisho wake lile pango likakatika jabali likawafunika. Si kile kisa mshawahi kukiona huko kusikia? Katika kile kisa walipofika pahala, kila mmoja aombe kwa Mwenyezi Mungu kwa jibu kwa tendo lake jema, ili Allah awafungulie lile pango. Kuna mmoja yeye alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa na wafanyakazi kawaajiri, kama mwakumbuka. Alipofika kuomba akamwambia, Rabbi, mimi nilikuwa na wafanyakazi niliwaajiri, na wafanyakazi wangu wote niliwapa mishahara yao isipokuwa mmoja, na huu si kwamba sikumpa, alikimbia kazi. Alikimbia kazini, mimi sijamuona, kapotea. Mimi mshahara wake niliuenzi na nikaufanyia biashara. Tuko pamoja eh? Ule mshahara wa mfanyakazi wake aliyekimbia kazi Aliufanyia biashara akaukuza mpaka sasa shekhe, na ulikuwa hauliwi, ndio maana unakuwa, sababu hautolewi kula eti, mpaka ukakua ukawa una mamali, umezaa mali nyingi, mangamia, mambuzi, makondoo tele yashazalikana kupitia mshahara ule. Miaka imepita mengi, ndio yule jamaa anakuja anambia, bwana mkubwa, unanikumbuka nilikuwa mfanyakazi wako? Nikamwambia nakukumbuka, nimekuja kuchukua haki yangu leo. Nikamwambia vyote unavyoviona hiyo vya kwako, kuanzia hao ng'ombe unaowaona, ngamia wote hao, sijui kondoo hao, wote wametokana mshahara wako. Yule mfanyakazi, bosi, usinifanyie maskhara bwana, mimi nimekuja kuchukua, unaniambia wote wako, maana yake wananitania. Ambia sikutanii, nakwambia kweli, vyote hivyo vimetokana na mshahara wako, mimi niliufanyia biashara mshahara wako nimeukuza. Jamaa tahsani hana, kaambia sawa. Kakomba hata mbuzi mmoja hakumwambia basi fadhila yako na wewe ngala uchukua huyu mbuzi mmoja. Na mie sijamdai, nikamwambia shekhe, nimefanya kazi hivyo mie, basi itabidi unipe angalau sikumdai ya Rabbi, nilimwachia yote kwa kutaka fadhila zako. Ikiwa ya Rabbi niliyafanya haya kwa kutafuta fadhila zako, tufungulie hili jabali. Limefunguka, wametoka. Kwa hiyo uwe kama yule tu unapolea yatima mwenye mali wakati wewe mwenyewe uwezo unao, unaufanyia biashara, lakini wewe huchukui kwenye biashara yake. Kwa hiyo anakuja siku unamkabidhi mali yake, unaleta mashahidi, unakuta pale anaambiwa, bwana, mimi nilikabidhiwa mali yako ilikuwa milioni 5, lakini sasa ushafikia balege kuna milioni 200. Zimekuwa manake kwamba umeukuza tokea 5 zimefikia 200 kwa mfano Kwa sababu ulikuwa huli, una uwezo wewe wa kumlisha yeye kwa kula yako mwenyewe, kwa mahangaiko yako unayo. Kama huna mahangaiko basi unajiajiri mle mle, lakini na mshahara ujikatie mshahara unaolingana, usio ukajikatia li mshahara biashara yenyewe ya 300 alafu unajikatia mshahara 400, takula utaua. Iwe bil ma'ruf, falyakul bil ma'ruf. Tena fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, mtakapowapa mali zao, umeamua kwamba ushamtahini, ushamfanyia mtihani yatima kwamba sasa huyu ana akili, apaswa kupewa mali yake, wataka uwape mali zao, basi faashhidu alaihim, wekeni mashahidi, shuhudisheni, keni mashahidi, waite pale kwamba jamani, njoo nimshuhudie kijana wangu huyu, nilikabidhiwa kiasi kadha kadha, leo namkabidhi mwenyewe kiasi kadha kadha. Pawe na mashahidi. Na hata kule nyuma kwenye kukabidhiwa wewe vile vile kulitakiwa nini? Shahidi. Maana yake kuja kukawa na maneno mabovu, kutana kuja kusema bana, mie nilikuwa 300,000 tu hizi, kumbe kapewa milioni 10. Na mtoto alikuwa mdogo, hajui kitu, tabidi akubali tu. Kwa hiyo wakati unakabidhiwa pawe na mashahidi, julikana kwamba umekabidhiwa kiasi gani mali ya yatima, na siku wamkabidhi mwenyewe kuwe na mashahidi. Fashidu alayhi. Wakafa billahi hasiba, anatosha Allah kuwa ni mwenye kuhesabu. Yani Allah ameifunga aya kwa kutamka maneno haya, wakafa billahi hasiba, anatosha Allah kuwa ni mwenye hesabu, kwa sababu hapa nyuma ni mambo ya hesabu haya. Wewe unaweza ukavuruga vuruga ukajifanya mfanya hesabu mzuri, ukaongeza sifuri, ukatoa zero, sio eh? Sasa Allah kamalizia wewe katika hizo hesabu, ukijifanya mwenye hesabu, Allah yeye ana hesabu nzuri. Wakafa billahi hasiba. Kwa hiyo kama wewe utamdhulumu Allah, hesabu zote azijua. Anajua umevuruga wapi, wapi umetia changala macho, wapi umeongeza sifuri, wapi umetoa, anajua. Wabtalu liyatama, wajaribuni mayatima kwanza kwa kuwafanyia mtihani kabisa katika kuwapa mali, hata mpaka pale idha balaghu nikaha, wakifikia baleghe, unataka kuwapa mali sasa, ushaona fa in anastum, mukiona minhum, kwa mayatima rushda, kuna uongofu kwamba uyatima huyu sasa ana akili yani, basi usiendelee kumshikia. Wanasema mwanamume ashikiwi pesa, mpe mwenyewe, na sio mwanamume tu, hata mwanamke madhali ashatoka baleghe, mpe mwenyewe, atajua mwenyewe wakati akili tayari iko vizuri, ajue mwenyewe kama atakwenda China, atakwenda Dubai, atakwenda wapi, atajua mwenyewe. Wewe utamuongoza tu, utampa maelekezo basi kumshauri. Lakini fadfa'u ilaihim amwalahum, wapeni mali zao.
Wala taakuluha, msiendelee kuzila tu, israfan, kwa fujo, wa bidara, na kukimbilia, an yakbaru, asije kuwa mkubwa akajua hesabu zake. Waman kana ghaniyan, na yule ambaye ni tajiri ana uwezo, basi faliyastafif, ajizuie kula mali ya yatima, asile kabisa, hata kama unamlea yatima. Lakini waman kana fakiran, aliyekuwa ni mnyonge fakiri na ana yatima analea na yatima huyo ana mali, basi faliyakul, yeye ruhusa ya kula ipo, lakini bil maarufi, ale kwa wema, asijeimaliza. Fa idha dafatum ilayhim, mtakapowapa hao mayatima amwalahum, mali zao, fa ashhidu alaihim, ekeni mashahidi juu yao. Wakafa billahi hasiba, atosha Allah kuwa ni mwenye hesabu. Wakafa billahi hasiba, atosha Allah kuwa ni mwenye hesabu. Anasema wakhtabiru, wajaribuni, wafanyeni mtihani, ayuhal awliya, enyi mawali. Aliyatama, mayatima, wakati gani? Idha wasalu, watakapofikia sinna albulugha, umri wa baleghe, wajaribuni pale. Unawajaribu vipi? Biitaahum, kwa kuwapa juz'an, sehemu kidogo, min malihim, ya mali zao, yatasarrafuna fi, wakafanye matumizi kwenye mali ile. Anamwambia baba, nenda katumie, au nenda kafanye kitu fulani. Fa in ahsanu, wakifanya vizuri tasarufa, yale matumizi, fi, kwenye ile mali, watabayana lakum, na ikakubainikieni nyinyi rushdahum, uongofu wao, kwamba huyu mtoto naam ana uongofu mzuri, kaongoka vizuri, basi fasallimu ilaihim, wapeni amwalahum, mali zao zote kamila, kwa ukamilifu, ghaira manqusa, pasi na kupunguza hata shilingi. Wala taakulu amwalahum, musizile mali zao, mutajawizina alhadda, hali ya kukiuka sheria, alladhi, sheria ambayo abahahu Allahu lakum, amekuhalalishieni Allah nyinyi, min amwalihim, katika mali zao, inda alhaja, pale ikihitajika umekubalika kuchukua, basi usije ukapitiliza. Wala tubadiru biakliha, wala msikimbilie kuzila, khashiyata, kwa kuogopea, an yaakhudhuha, asijezichukua mwenyewe, idha balaghu, akishafikia baleghe. Waman kana minkum, na yule aliyekuwa miongoni mwenu, lahu malun, ana mali ya yatima, yughnihi, inamtosheleza, faliyamtani, yeye ajizuie, anil akhdhi, kutokuchukua, min mali yatim, mali ya yatima asichukue. Waman kana minkum fakira, aliyekuwa miongoni mwenu ni mnyonge fakiri, la mala lahu, hana mali yeye, faliakul, basi na ale biqadri hajatihi, kwa mujibu wa haja inavyoonyeshea. Wa idha sallamtum ilaihim, na mtakaposalimisha kwao, amwalahum, mali zao kuzisalimisha kwao, baada albulughi, baada ya kuwa ushabaleghe, watabayuni arrushdi, na baada ya kubainikiwa kwamba mtoto ana akili nzuri, minhu, miongoni mwao, basi faashhidu ala dhalika, shuhudisheni juu ya huko taslimi, kusalimisha mali, hifdhan, unashuhudisha kwa lengo la kuhifadhi, lilhuquqi, kuhifadhi haki, pawe na shahidi. Wa manaan, na pia kuzuia, liasbabi ikhtilafi, mazuia sababu za magomvi, sababu kama hukuweka shahidi kunaweza kusababika magomvi. Mwingine bwana umempa pesa yake kamili, kenda kafanya biashara kule, kapigwa kule, alafu anakuja kusema hata mimi hata mzee bwana hakunipa pesa zangu zote bwana, mie kanipa milioni 2 tu, kumbe ulimpa 10. Sasa shahidi huna, itakuwa sababu ya nini? Ya ikhtilafu. Kwa hiyo kwa kuwa kwa mashahidi wapo watasema kwamba kapewa kiasi fulani, kuwe na mashahidi. Na wakafa Allahu shahidan, atosha Allah kuwa shahidi, ala dhalika, juu ya hilo, wa muhasiban lilibadi, na yeye ndiye mwenye kuwahesabu waja, ala amalihim, juu ya matendo yao. Wakhtabiru ayuha alawliya, wajaribuni enyi mawalii, aliyatama, mayatima, idha wasalu sinna albulugh, pale wafikiapo umri wa kubaleghe. Simpe tu mali, mjaribu kwanza. Unamjaribuje? Biitaihim, kwa kule kuwapa wao, juz'an, sehemu kidogo, min malihim, katika mali yao, yatasarrafuna fihi, wakafanye matumizi kwenye mali. Unampa kidogo, hebu nenda katumia, au nenda kafanye biashara kidogo. Unataka kumuona tu kwamba vipi, ukoje.
Fa in ahsanu tasarrufa, wakitumia vizuri fihi, kwenye ile mali, watabayana lakum, na ikakubainikieni nyinyi rushdahum, uongofu wao kwamba tayari wana akili, basi hakuna haja ya kuendelea kuwakamatia mali. Fasallimu ilaihim, zisalimisheni kwao amwalahum, mali zao, kamila, kiukamilifu, ghaira manqusa, pasi na kupunguzwa kitu. Wala taakulu amwalahum, musizile mali zao, mutajawizina alhadda, kwa kukiuka sheria, alladhi, sheria ambayo abahahu Allahu lakum, ambayo Allah amekuhalalishieni nyinyi, min amwalihim, katika mali zao, inda alhaja, pale ikitokea shida, huna kitu, sheria imekuruhusu kuchukua kidogo. Wala tubadiru biakliha, musikimbilie kuzila hizo mali, khashiyatan, kwa kuogopea, an yaakhudhuha, wasije kuwa wakubwa wakataka kuchukua mali zao, sema mpatize kabisa. Idha balaghu, pale watakapobaleghe. Waman kana minkum, na yule atakayekuwa miongoni mwenu, lahu malun, ana mali, ana uwezo, yughnihi, namtosheleza, basi huyo faliyamtani anil akhdhi, ajizuie kabisa kuchukua chochote, min mali yatimi, katika mali ya yatima. Waman kana minkum faqira, yule aliyekuwa miongoni mwenu ni mnyonge fakiri, la mala lahu, hana mali, basi faliyakul, yeye ataruhusiwa kula, lakini bikadri hajatihi, kwa mujibu wa haja yake tu inayohitajika pale. Wa idha salamtum ilayhim, na mtakaposalimisha kwao, amwalahum, mali zao, baada albulughi, baada ya kuwa ushabalighi, wa tabayyuni rushdi, na baada ya kuwa ishabainika kwenu uongofu wao, minhu, unatokana na wao, basi mnapotaka kuwapa mali, fa ashhidu, shuhudisheni, ala dhalika, juu hilo. Fashidu, shuhudisheni, yani ekeni mashahidi, ala dhalika taslimi, juu ya huko kusalimisha mali hizo, kule kusalimisha mali, ekeni shahidi ashuhudi kwamba wewe umesalimisha mali yao kwao. Kwa lengo gani? Hifdhan lilhuquqi, kwa ajili ya kuhifadhi haki, wa man'an li asbabi alikhtilafi, na kuzuia sababu za khilafu za magomvi. Wakafallahu shahidan, atosha Allah kuwa shahidi, ala dhalika, juu ya hilo, wa muhasiban lilibadi, na mwenye kumhesabu waja, ala a'malihim, juu ya matendo yao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza, al-aslu alladhi yarji'u ilayhi albasharu wahidu, asili ambayo yurja'u ilayhi, wanarejeshwa, au yarji'u ilayhi, anarejea kwenye asili hiyo, albashar, mwanadamu wote wanarejea kwenye asili wahid, asili moja, ni kwa baba yetu Adam. So utarudia huko ndio pale kusema nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, kwamba asili yetu wote sisi tumerejea kwenye asili moja tu. Kwa hiyo falwajib alaihim, kinachowajibika kwao, an yattaqu rabbahum, wamuogope tu Mola wao, alladhi khalaqahum, ambaye kawaumba, wa an yarhama ba'dhum ba'dha, na wahurumiane wao kwa wao, kwa sababu ni ndugu wote wametoka na pahala pamoja. Sawa. Pili, ausallahu ta'ala bil ihsan, Allah amehusia kufanya watu wafanye ihsani, ila dhaafa, kuwafanyia ihsani wale wanyonge, minan nisai, kuanzia wanawake, waliyatama, mayatima, wafanywe ihsani hao. Kivipi? Bi an takunu almuamala, unatakiwa uwe muamala wao kuamiliana nao, maa, pamoja nao, baina aladli walfadli, iwe miamala yao kati ya hawa iwe kati ya uadilifu tena walfadli, na kufadhilishana, kuwe na uadilifu. Miongoni mwetu hatuna uadilifu jamani. Wanawake ni watu wanyonge, tunaelewana? Kwa hiyo tumetakiwa sisi tuwe na huruma kwa watu kama hao, kwa mayatima na wanawake na wote waliokuwa wanyonge. Leo unaweza ukamkuta mtu, na wengi sana tuko hivyo jamani, utakuta mwanamme pengine kaoa, tuko pamoja, ndio ule uadilifu ndio tunakuja kwamba kama huna uwezo chukua wawili, watatu, wanne, si ndio? Huna uadilifu, bakia na mmoja. Huwezi hata hiyo, basi bora katafute mtumwa uoe, wewe utakuwa huna haja, hudaiwi kula wala nini. Lakini kuna watu wameoa, wallahi alazim, hawapeleki huduma, hapeleki huduma. Kwa hiyo ni mwanamke ndiye ajihudumia yeye na amuhudumia na huyo mume.
Lakini mume pesa ya kahawa ana kisusi anayo kila siku anakunywa, ana oda ya supu, ana oda ya chips, lakini kwake huduma hana. Na ikitokezea ndio wameachana na weshazaa au watoto tena hana habari nao, anamsukumia mwenzake. Huu sio Uislamu. Hata kama hauna kitu, tuko pamoja eh? Hicho hicho ulichokuwa unacho, wallahi thumma wallahi. Kwani wanawake wanajua na wao wanajua pale utakapokuwa, kama wewe ni mtu ambaye kweli una uadilifu, anajua kwamba huyu mtu akiwa nacho anafanyaje? Anatoa. Na akiwa hana anakuwa ndio hana, anajua. Lakini we siku zote hujulikani, siku unacho huna, hujui. We siku zote huna tu, yani huna riziki. We maiti umekufa. Huyo maiti ana riziki hupatikana hapo. Waislamu wakaenda wakizika kule wakaomba dua, naye wakamjalia kwenye dua, akaingia pamoja kwenye dua muslimina na muslimati, akapata riziki. Wewe ndio huna hiyo riziki wewe. Kwa hiyo kwa sababu wewe hujulikani upata wala kukosa, basi hata ukikosa wewe unahukumiwa unacho, hutaki tu. Lakini kama utakuwa ni mtu mwadilifu, siku ukikosa ukimwambia mwenzako nimekosa, wallahi anaamini na wala hakuletei vurugu, kwa sababu anajua kwamba huyu akiwa nacho wala hahimizwi kwenye majukumu yake. Lakini watu wamekuwa wakwepaji tu wa majukumu yao. Hichi kitu hakitakiwi tena. Siku nyingine ni ustadhi huyo, khamsa salawati huyo, Allahu akbar, Allahu akbar, yuko nyuma ya imamu. Uislamu sio kusimama kuswali tu. Uislamu wote uko kwenye miamala, kwenye kuamiliana na watu na yale majukumu yako. Wanaume wengi twakwepa majukumu. Hata kama wapata shilingi 3,000, basi mfano mmeachana na mwenzako na ana watoto wako, ukaenda ukimpelekea 1,500 haitoshi, lakini atajua kwamba ndicho alichokipata. Na Uislamu haukulazimishi kile kilichokuwa nje ya nini, ya uwezo wako. Allah asema la yukallifu nafsa illa ma ataha, si ndio ulioipata? Kwa hiyo na wao na watakiwa walijue hilo na wao kwamba mtu hana hicho kitu cha kwamba yeye kubania hana, lakini na yeye upataji wake ni mdogo, kwa kile alichokipata kidogo apeleka. Na wao wapo wao wanawake, apita akitangaza mpaka kwenye magazeti, nakwambia ni pabuku tu, hiyo buku si ndio anaipata? Sasa akakupe kitabu wakati anapata buku. La yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha. Lakini na wewe iwe kweli wapata buku kweli, hupati buku. Kwa hiyo hizi aya zimetutaka, Allah amehusia Allah Taala bil ihsani ila dhuafa, kuwafanyia wema hawa wanyonge wa Mungu, minan nisai wal yatama, kuanzia wanawake na mayatima. Bi an takunu almuamala, kwamba iwe kule kuamiliana nao, maa pamoja nao, iwe baina al-adli wal fadl, iwe ni kati ya uadilifu na ubora, iwe una muamala bora kwao. Lakini tatu, jawazu taaddudi azawjat, aya zimejuzisha kuwa na idadi ya wake, kuwa na idadi zaidi ya mke mmoja. Ndio pale tulipita anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kwa hiyo aya hizi zimejuzisha taaddudi zaujati, kuwa na wake wengi, lakini sio wengi wasizidi wanne, ila arba'i nisa'i, mpaka wake wanne. Lakini hiyo jawazi ya kuoa zaidi ya mmoja bi sharti la adli, kwa sharti ya uadilifu. Ukiambiwa jambo limefungamanishiwa sharti, manake idha intafa shartu intafa almashrutu, wanasharia wanakwambia sharti ikiwepo basi lile jambo litakuwa lipo.
Sharti ikikosekanwa na lile jambo hakuna. Swala imewekewa sharti utie udhu, ndio lazima ukubaliwe sala. Kwa hiyo udhu ukiutia vizuri, sala itakubalika. Hukutia udhu manake sharti hakutimiza, na sala hata ukiswali hujaswali, Allah hatambui swala yako. Kuna vile vile kuna watu wajinasibu tu, maana imekuwa kama fashion vile. Akuuliza mtu, shehe una wangapi? Naambia nina mmoja. Ah, si mwadilifu. Tupo eh? Manake yeye mwenye wawili ndio nani? Sio kweli. Sio kweli kabisa. Yaani kule kwamba ana wawili ndio kawa nani? Wakati hana uadilifu hata mmoja ufanyao. Kwa hiyo imejuzishwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja mpaka wanne mwisho, lakini bisharti la adli, na uadilifu tuliuzungumza huko nyuma, kumbuka eh? Uadilifu uliokusudiwa ni upi? Nilisema huko nyuma, uadilifu sio kwamba umpeleka kilo 2 huku na huku kilo 2. Waweza peleka huku kilo 2 huku ukapeleka robo tu na ikawa ni uadilifu. Huku kwenye kilo 2 umpeleka kuna familia ya watu 10, pengine faradhia ndio hizo kilo 2. Sawa. Huku kuna mtu mmoja, we mwenyewe siku ile huendi, au sio? Na mtu wenyewe pengine kula wenyewe hawezi uzuri, yeye robo tu haishi. Ndio kwa kuwa kula umpeleka kilo umpeleke 2. Unampelekea robo tu, si ndio faradhi yake? Ndio uadilifu. Wala si uadilifu uliokusudiwa kwamba labda tulizungumza nyuma kama kumbuka, si kwamba labda huku umepeleka nyama lazima na huku nyama. Kama una uwezo sawa, ndio inavyotakiwa. Mwambie pima kilo 2 bwana, mbali mbali, moja huku moja huku. Si una uwezo? Lakini kama huna uwezo, kama mimi huna uwezo wa kununua nyama kwa pamoja kilo 2, si lazima kununua kilo 2. Kilo bei gani sasa hivi? 15,000, 14. Sasa 30,000 hizo kilo 2. Huna uwezo wa kilo wa 30,000 ukanunua kitoweo tu. Lakini leo zimepatikana na uwezo wa kununua moja. Unaweza ukanunua kilo moja leo ukapeleka huku. Huku ukapeleka dagaa. Lakini ujue tu kwamba unadaiwa. Kesho na kesho kutwa ukipata, ina maana huku upeleke nyama kilo moja, upeleke sio kilo moja kwa mujibu wa kile kitoweo cha kule faradhi yake, na kule upeleke dagaa. Uadilifu hasa uliokusudiwa ni ule wa kwamba wewe hutoburuzwa, kwamba wewe utakuwa ni mwenye kukaa katikati. Hawa jamaa wana tabia ya kuvuta, tulilisema hili, wana tabia ya kuvuta. Tena hasa mwanamke ukimuoa tu basi pale kipindi kile kile ukikosea pale ndio umekosea. Maana kipindi kile yeye anakusoma tu, hajajua kuogopa bado, hajajua yuko ukoje. Wewe ndio unajiachia, unajiona utaka sifa. Naambia mke wangu leo wiki nzima tunakula chips tu hapa. Shehe huyo hapiki tena huyo. Kuna siku akisikia kidogo tu uvivu, mume wangu njoo na chipsi. Si kesha kupima. Sina maana kwamba ndio vibaya watu kula chipsi, nifahamike uzuri. Lakini wana tabia ya kupima. Anakutizama vipi huyu? Yaani fahari ya mwanamke, ye hutaka siku zote mume wake amweke hapa, ndio fahari yake. Na hujaribu kila mwanamke kufanya hilo, illa man asamahu Allah, isipokuwa wale ambao Allah kawahifadhi, na sijui kama wapo wachache sana. Lakini kila mwanamke aolewaye hutaka mume wake amweke wapi? Kiganjani, awe akimburuza kama chapati kwa kiraha, na atajisifia kwa wenzake, mimi nakwambia, mie huyo hanchezei hivyo. Mimi nikimwambia piga kushapu wapiga, kwake ndio inakuwa nini? Fahari. Nikimwambia kwa huko leo huingii ndani, basi atajisifia, nakwambia nilimwambia kuna sio kuingia ndani leo, kaakaa huko mpaka akapigwa na mvua, nikamuonea huruma, nikamwambia hapita.
Kwao ndiyo fahari. Na wale walioyafanya hayo wakafanikiwa huwasomesha wenzi wao na kuwaona wajinga. We mjinga ni mia niletee kitoweo tena nishaoga. Ataingia mwenyewe, mia ingia mwenyewe bibi eh? Yani amsomesha mwenzake na yeye awe kama yeye. Kwa wana tabia ya kuvuta. Tulisema katika somo lililopita, anawezekana zamu si yake akakuzuia usiende, na zamu si ya kwake, lakini kwa sababu wewe huna uadilifu unabakia kucheka, amanake asiniachie basi, ndio hakuachii tena. Kule unamwambia hapo kule watu kule watizama wenda miayo tu, watoto walia, baba yenu subiri, baba yenu hajaja, hujapeleka nini kula huku. Siku nyingine, kwa sababu kesha kupima kesha kuona kwamba ni mbumbumbu jejeta, mpaka ile suruali anajua utavaa utaondokea, katia kwenye bafu, anakwambia zataka kufuliwa, ili usiwe na nguo ya kuvaa kuondokea. Kule nyumba ya pili watu wana nini? Wenda miayo tu, wanamtesa mama, chai, baba yenu hajaja, subiri sasa hivi atakuja eh? Kumbe hata habari ya kuja huna. We si mwadilifu, kwamba kumbe huyu aweza akakuzuia wakaadhibika wengine wakati si katika mamlaka yake tena. We bakia na mmoja. Mkiamka asubuhi akikuzuia mwanangu leo hutoki, unaambia sawa tutalala tu. Ikifika saa 4 vipi chai mkate? Asi tuendelea shirika. Mkate nautolea wapi mie? Si ulinizuia nisitoke. Nenda utolea wapi? Tutakwenda mia ushirika, mko na yeye. Lakini asiingie mwingine kwenye adhabu ile. Tuko pamoja? Niliyazungumza kwa ufafanuzi katika darasa lililopita. Leo sikupaswa kuyarejea tena. Wana tabia ya kuvuta. Wewe uadilifu uliokusudiwa uwe huvutiki, uwe si mwenye kuyachukua ya huku kuyapeleka kule, usiwe mwenye kuyachukua ya huku kuyapeleka kule. Tulizungumza darasa lililopita, kuna watu wanajiona ni walivyo tu wana wawili, lakini si waadilifu na wanaharibu ndoa zao kwa sababu tu ya kuchukua ya huku kupeleka kule. Wanachukua. Nilizungumza mtu kakerwa huku, kanuniwa, pengine kwa sababu yatokana na yeye mwenyewe au si sababu, pengine hakuna sababu ya msingi, lakini ndio kumetokezea, kila mmoja na akili yake, wamepapurana kule. Bibi kanuna, akamwambia leo sipiki, si ndio? Kanuna, basi usiku ule jamaa ambia usimpumbaze mie we, afunga mlango enda lala kule, arudi kule. We kwa nini uende kule na zamu si ya kule siku ile? Tuko pamoja? Manake we si mwadilifu, hii zamu ni ya huku, kwa nini waichukue peleka kule? Na katika kuichukua hii zamu kuipeleka kule, umeichukua zamu na umetoa siri za huku kuzipeleka kule. Manake yule kwanza ukifika tu kwanza ajiuliza imekuwaje, huyu si zamu yake leo, huja huku si zamu yangu. Tupo eh? Kwa hiyo ukimpata mdadisi ataanza ilikuwaje, sandike ujinga bwana, hati mie sijui unaanza kutoa nini siri za kule tena, kanipikie maana kakataa kwambia wewe unatoa siri kwamba kule hupikiwi. Huyu unampiga bichwa kubwa sana, unampa bichwa kujiona yeye ni hurulaini. Na huyu siku yoyote ukikerana atakusemea kule, wanionea mie tu, mie ndio wanasemaje, ndio kitambaa chako. Kule hufanyi ujinga kule unafukuzwa kama mbwa, wala hukufukuzwa, ondoka mwenyewe kwa hasira zako tu, wala hukufukuzwa. Ulijikera ukakereka ukaona acha niondoka, ambia kule wafukuzwa kama mbwa, kila siku wafukuzwa. Ataanza kujiona yeye ana bichwa zaidi kuliko mwingine na kumuona mwenzake kumbe ni mtu mbaya, yeye ndio mtu mzuri. Hutengenezi, utaharibu.
Madhali zamu hii ni ya huku, unatakiwa ubakie huku huku. Kama ndio mmenuniana, kaeni kama mapopo, kaeni sawa, lakini zamu ni ya kule. Tunaelewana? Mlango kaufunga, utakushinda kufungua wewe? Si ndio huna uadilifu wetu, ushinde kufungua mlango wako mwenyewe. Utafungiwaje kwanza mlango wako wewe? Utafungiwaje? Si ndio upumbavu huo? Wewe nyumba mjenga mwenyewe au ndio konokono umechukua konokono? Kama ulichukua konokono kweli, maana nyumba ni ya kwake, utakwambia lala huko. Yategemea na malezi. Ndio nilosema kwamba yategemea na nini? Na malezi. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna kigezo chema sisi cha kuiga kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume salama akasema wazi kwamba mbora ni mbora wenu kwa wake zake, naye akasema ni mbora zaidi kwa wake zake. Lakini mpaka wake zake walikuwa wanamjua Mtume katika hali mbili. Kuna baadhi ya waume wajulikana hali moja tu. Walikuwa wake wa Mtume wamjua Mtume kwamba ni mtu wa kutabasamu, lakini walikuwa wamjua ni mtu wa kukasirika pia. Tupo eh? Na wanajua kwamba akikasirika shughuli inakuwa kubwa. Mbali ya kwamba Mtume katuambia, sahaba alimwambia uniusie, kwamba usighadhibike, usighadhibike, si ndio? Yeye alikuwa akighadhibika, na akighadhibika mpaka uso wabadilika rangi. Nani hajui katika wasomaji? Masahaba wote wakilijua hilo kwamba Mtume siku akiharibiwa siku, basi mpaka wako kule wakimwona, jua leo mzee leo siku yake imeharibiwa. Unabadilika mpaka uso wake akikasirika. Kwa mfano, ile siku kakerwa na wake zake kwa kudaiwa mambo ambayo yeye hayaendani na yeye, watu watakaa nasi wamemkamata, sio leo tunataka mfano tupo kama leo unaambiwa leo hapa sie tunataka vijora, tupo mfano kakasirika mpaka alibadilika rangi. Punde anakuja Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, anabisha hodi. Alipobisha hodi kaitikiwa, baada ya salamu aleikum, hakuna ziada. Mkwewe huyo. Tupo Mara kaingia Sayyidina Umar vile vile, salamu aleikum, alaikum salam, hakuna ziada, na mtume anaonekana kakasirika. Anaingia Uthmani, ananyanyuka, anamsalimia vizuri. Mpaka Sayyidina Abubakar na Umar wanamuuliza, Rasulullah, kuna nini leo? Anaambia watoto wenu. Abubakar mwana wa Aisha, Umar Hafsa, wana shida sana watu, wananidai mambo ya ajabu ajabu ambayo mimi kwangu mambo ya starehe hakuna. Ndio mtume huyo mtu wa Kenya Kenya, unaona sio wa Kenya Kenya tu kila wakati kuonyesha Colgate, hatangazi what dent yule. Kuna mahala unatangaza wet dent, lakini kuna mahala hakuna kutangaza dent. Akujue kwamba hapa pakiharibikiwa hapa shida ipo, ndio utaheshimika. Lakini unajua time zote mtu akikubiriza huko kufanya hivyo, yeye ni kawaida tu. Sasa ya kufanya nini tena? Atakufanya punda kukalia juu. Kwamba tunatoka nje leo watu waone kama kweli wanipenda, kweli watu waone kwamba wanipenda. Na tena akwambia lia basi. Oh. Utalia. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha aya naye anaingilia kati ugomvi. Anasema ya nisa'un nabii in kuntunna turidna zinata alhayat, turidna alhayata dunya wa zinataha, ikiwa nyinyi mnataka mapambo ya dunia, mnataka starehe, hebu fataalaina, aambiwa mtume waambie, ila anataka aje hapa, umate wa kunna usarrihu kunna sarahan jamila, nikupe kitu kanyumba ukapumzike vizuri kabisa. Hapa hakuna kwa sababu anataka. Mtume anaambiwa jibu hilo. Aliyekuwa anataka starehe hapa, si ndo hakuna kwana kwa shehe hapa? Basi na aje kila atakaye nimpe kitoka nyumba akapumzike kwao.
Manake nimpe talaka. Lakini wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, kama sikosei, ikiwa mnamkusudia Allah na mtume, basi inabidi lazima muwe wanyenyekevu. Ziko karibu matukio kama mara tatu yametokea kama hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unatakikana wewe lazima ujulikane kwamba huyu ni mtu sawa wa kutangaza nini white dent, lakini pia wajue huyu pakiharibika hapa, huyu mtu ni mtihani. Atakufungia mlango kwa. Najua ni mlaze nje patatosha. Tupo. Ataufunga kweli. Kisha kujua bwana mpumbavu mpumbavu tu. Na ndio nilitoa kisa hapa juzi. Mama Aisha katika mke ambaye Mtume alikuwa akimpenda zaidi kuliko wote, na alikuwa na madeko mengi, lakini pamoja na hayo, siku alipopelekewa chakula na Mama Zainab kama sikosei, akiwa kwenye zamu ya Mama Aisha, kampa mtumishi wake. Mama Aisha wivu ukampanda kwamba waleta chakula huku, aliipiga dini ile sahani ya chakula kavunjilia mbali. Mtume alicheka, akasema Aisha, sana una matatizo, ushamvunjia mwenzako sahani yake, haifai. Alifanya hivyo, alikwenda kuchukua sahani mpya ya Mama Aisha, akamwambia si umevunjia mwenzako, hii utalipwa kule. Kama wewe na mimi unaambia ndo stahimili kaivunja, si ndio? Mtume kamlipisha mkewe sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba nikikamlipisha, kaambia utatoa sahani yako utapeleka kule, si ya mwenzako umeivunja. Kwani kuna kosa mimi kuniletea chakula huko? Ni kosa hilo? Ni wivu, mambo ya wivu sawa, lakini kwa kuwa umefanya wivu si kwamba ndio unaruhusika tena kwa kuwa ndio wivu tena uvunje iwe basi ipite hivyo hivyo, hakuna uadilifu huo.